Hiyo ni vibe ya tarehe 8.
Tarehe 8 kuna nini?
Yaani tarehe 8 kuna jitu linakuja kufia kwa Mkapa.
Wanakwambia mechi ya watani huwa hutakiwi utembee kifua mbele kwa sababu lolote linaweza likatokea.
Mimi lazima nitembee kifua mbele kwa sababu wale waishajishonea sanda. Wamejishonea sanda, kwa hiyo lazima nitembee kifua mbele. Wanajua kabisa kinachoenda kutokea ni kitu gani. Ujue nataka nikwambie kitu kimoja mwandishi, kwamba leo ni siku ya tamasha letu la Yanga Day. Ni siku ya wananchi, ni siku ya mashabiki ambao wanaibeba timu yao kwa ajili ya kuenjoy, kwa ajili ya kufurahi. Sisi hatuweki tamasha kwa ajili ya kumpigia magoti bosi ili ndo aje awasaidie kwa ajili ya tamasha lenu. Sisi hatuna hiyo. Na ndio maana sisi tunasema kwamba wanayanga sisi tunajibeba, ndo mabosi wanakuja nyuma. Na ndio ukiangalia kwamba 100% au 99 kutoa moja, wengi ni wanachama ambao wana kadi zao za wanachama wanalipia 29,000 kila mwaka. Kwa hiyo nasema hivi kwamba kitu kimoja kwamba wao ambao wanapiga magoti kwa ajili ya kumlilia bosi kwamba bado hawajajipanga na timu yao bado inawatafuta, bado hawajajitafuta.
Mzee umejiamini mno kwa sababu mpira siku zote wanasema unadunda. Siri ya hayo tambo zako zote ambazo unatamba ni nini wakati Simba wamesajili vijana wadogo wabichi wabichi, nguvu kubwa wale, ni nini kinachofanya ujiamini hivyo?
Mpira unadunda lakini sio kwenye tope. Yaani Yanga ni kama tope, kuleta mpira wako lazima uzimwe. Kwa sababu gani? Na hivi wewe mpira udunde kwa Yanga wakati golini una Diarra. Mpira udunde kwa Yanga pembeni una Yao Kouassi. Mpira udunde kwa Yao pembeni una Kibabage. Mpira udunde kwa Yanga katikati una Baka. Mpira udunde kwa Yanga huku una Jobu. Mpira udunde kwa Yanga katikati una Aucho. Mpira udunde kwa Yanga una Maxi. Mpira udunde kwa Yanga una Dube. Mpira udunde kwa Yanga una Aziz Ki.
Hayo ni majina tu,
Hayo ni yani nakwambia
hayo ni majina.
hayo ni majina, lakini kwamba tukisema tuangalie takwimu, angalia msimu uliopita kwamba hayo majina amewapiga goli 7 mechi 2. Hayo majina unayosema hayo majina tu, lakini msimu uliopita goli 7 wamekula kwa mechi 2. Kwa sasa kama unasema ni majina, wewe ndo unasema ni majina, lakini sisi tunasema tunaenda kuweka vitendo. Sisi tunasajili wachezaji kwa ajili ya kuangalia kimataifa mbele. Hatusajili wachezaji kwa ajili ya kujitafuta, kuangalia kikosi chao kiko vipi. Na kuna nyimbo yao nimesikia kwamba iliimbwa akasema kwamba au anasema si nani yule anasema kwamba hatuwawezi, na kweli hatuwawezi kushika nafasi ya tatu.
Sawa, pila biliani jana uliliona?
Mimi sijaona pira biliani wala pia nimeona kama ukisema umeona kitumbua kimemwagiwa mchanga ndio utakubali.
Migoli ile ukuiona wewe?
Migoli ipi?
Unajitofahamu?
Shida ni kwamba kitu kimoja, ujue mwandishi, mimi nachotaka nikwambie ni kitu kimoja kwamba wale walichokifanya ni kitu hiki kimoja. Waliona kwamba APR anataka kuwadhalilisha. Kwa baada ya kurudi half time wakaamua kuja wakasema kwamba bwana jamani, hii ni tamasha, msituharibie shughuli. Unasikia mwandishi? Kwa ina maana baada ya kurudi wale ikabidi wapo wakasema yeye kweli tu wametulipia hoteli, wametupa chakula, wametupa maji ya kuoga, wewe sijui nini kila kitu. Kwa hiyo ina maana sasa kwamba wakasema kwamba basi ngoja tutulize boli. Angalia baada ya goli 2 kupigwa wakasema sasa hizi 2 zinatosha, ampati goli lingine. Kikaanza kupigwa tena, sambusa zikaanza, inakuja hapa, inaletwa hapa, inapelekwa pale, inaleta hapa, watu wanakula nyasi.
Ikitokea tarehe 8 wekundu wa Msimbazi wakaifunga Simba, utafanya nini?
Haiwezi kutokea. I swear na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu aliyeniumba, nipo kwenye hii ardhi ya Mkapa, haiwezi kutokea mimi Simba kunifunga.
Nakunya mpaka Zanzibar.
Kaka umesemaje?
Nakunya mpaka Zanzibar. Ikitokea tarehe 8 mimi anifunge huyu. Maana nakunya mpaka hata kama nikiishiwa mavi nitazima kwa majirani wa Yanga ili ninye mpaka Zanzibar kule.
Mablichi toa kiapo.
Sisi tumesema hatupoi, hatuboi. Yanga sasa hivi ndio Yanga, timu kubwa, timu ya kimataifa. Tumefanya usajili mkubwa, usajili wa kutisha, lakini pia hamasa ya washangiliaji ipo kubwa sana. Wanachama wa Yanga tunaoichangia Yanga kwa pesa zetu, tumekuja kuisapoti timu yetu. Tunamuona Engineer Hersi anayofanya ni kazi kubwa. Tumesajili wachezaji wa viwango, mtani unapigwa ngunga ngunga. Tarehe 8 8 8 ukajifiche mahali, na ukijificha tutakufuata, kwa sababu sisi tumesema kama alivyosema msemaji wetu Haji Manara kwamba sasa hivi hatuna huruma, ni ngunga ngunga, meno yote tunawapiga chini. Kwa hiyo tunahakikisha kwanza mtani tunakulambisha Magoli 5-6, 5-6.
Mwandishi,
Kila tukikutana nao tunakupa 5-6, ngunga ngunga. Hii ndio Yanga.
kuna neno moja kaangalia kwenye kamusi, wanaitwa wajuba. Angalia huku wajuba hawa.
Na wewe ndo mjuba mwenyewe.
Mjuba mtu ambaye ni mjasiriamali, yani mtu ambaye anatambua, anapambana. Neno ande kaangalia pale neno mjuba, mtu anapambana. Sisi ndo wapambanaji, wewe ndo wenye nchi sisi.
Mzee wa mashuka huko mtaani wanasema kwamba leo ni kama kitchen party, ila jana ndo kulikuwa na tukio halisi. Unawaambia nini?
Awe muongo.
Sikiliza nikwambie ndugu mwandishi. Yeye akiongea hivyo ni upeo wake umempa hivyo. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Kocha Mjerumani, na imani wewe mwenyewe umeona.
Sisi wajuba.
Aliuliza hivi baada ya kukutana naye kule Sauzi, akatufunga goli 2-1. Akauliza hivi, hii timu ndio mnasema kwamba haijapata mafanikio yote Afrika? Wakasema eh. Akasema msimu huu naitabiria makubwa. Kaja mwingine akajipendekeza kala goli 1. Amekuja mtu ambaye kajipendekeza zaidi Kaizer Chiefs kala 4. Hivi kama Kaizer Chiefs kala 4, wewe utakuja kula ngapi?
Ile wanasema ile Kaizer Chiefs C.
Kaizer Chiefs ingekuwa si wao wangemfungaga goli 4 kama alivyofungwao.
Alikula tatu hapo kwa Mkapa.
Yes, alikula 4.
Alikula tatu kwa Mkapa Kaizer Chiefs.
Na yes, alikulaga 3. Hasa mimi kwamba kitu kimoja, mimi nimeshinda nje ya ardhi ya Tanzania.
Wamesema mmecheza na C. Ya kwenu ni friend match.
Ardhi ya Tanzania mniuliza nimeshinda mechi gani?
Mmecheza friend match, Kaizer Chiefs alikula tatu.
Friend, tumerudi na kikombe. Sasa yeye na Toyota.
Kombe gani? Toyota. Wanasema hilo ni kombe ambalo limeanzishwa tuko na watu wasioeleweka.
Na wasio aye huko alikwenda Misri.
Wasioeleweka. Yaani
Alikwenda Misri kukuta, wewe unaenda kukutana na timu inaitwa Telecom. Timu ya mafundi simu. Ya zile simu used zile, wale mafundi wanazitengeneza ndo zitakuja Bongo. Ushaelewa? Yaani mafundi simu wale Telecom ndo wanaotengeneza zile simu ndo kazileta Bongo. Kwa hiyo sasa unapokutana na Telecom, sisi tumekutana na Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs, tumekutana na Kaizer Chiefs.
Sawa. La mwisho ambalo unapenda kuambia watani wako, unawaambia nini?
Mimi nasema hivi kwamba kitu kimoja, bado wanajitafuta. Wanajitafuta, ila nasema hivi kwamba kitu kimoja. Ikifika half time wajala goli 4. Hawajala goli 4 half time warudi uwanjani. Ila kama wakila goli 4 ikifika half time wasirudi uwanjani.
Kuna wimbo unasema hakuna Yanga bila Simba.
Hakuna.
Hakuna Yanga bila Simba.
Sisi tunasema hivi, mimi nawaambia hivi, hakuna Yanga bila wanachama. Wanachama ndo Yanga yenyewe.
Lakini nakubali kwamba wekundu wa Msimbazi wamechora ramani kimataifa na nyie mnafuata nyayo tu.
Kwa lamani kama ipi?
Si unaona lobolobo kibao?
Hasa wewe ungekuwa umechora lamani ungeshika nafasi ya 3. Unasema umechora lamani unaenda kushiriki shirikisho.
Kuteleza sio kuanguka.
Kuteleza ni kuanguka vile vile, lemadi umeumia. Ingekuwa sio kwamba kuteleza sio kuanguka usingeumia.
Wanakuja na nguvu mpya.
Nguvu mpya ipi?
Kosu liliona jana limecheza pila biliani.
Ipi? Ipi? Mimi nakwambia hivi ndugu mwandishi, lile ni tamasha. Mechi inayokuja tarehe 8 ndio shindano lenyewe.
Matumaini yangu tutaonana.
Hebu naomba
Matumaini yangu tarehe 8 tutakufuata tena.
Na kama unataka kujua kwamba yule nampiga ngapi, nitafute tarehe 6.
Kweli?
Nitafute tarehe 6 mzee wa shuka.
Tarehe 6 niko na wewe.
Tarehe 6 mimi nitafute.
Inshallah.
Mzee wa shuka huwa sibahatishi.
Sawa.